Hapa ni katika viwanja vya kanisa la Roman Catholic lililopo katika halmashauri ya manispaa ya Mtwara Mikindani, ambapo leo Agosti 6 umefanyika mkutano mkuu wa chama cha wananchi CUF katika wilaya ya Mtwara, ambapo wanachama wamepiga kura kumchagua mwakilishi ama mbunge ambaye atakwenda kupeperusha bendera ya chama hicho katika uchaguzi mkuu uliopangwa kufanyika Oktoba 29 mwaka huu.
Wajumbe wote wa mkutano mkuu walikuwa 374. Kulikuwa na wakurugenzi wawili ambao walikuwa kwenye mahudhurio yetu, hatukuwaingiza. Kwa hiyo tukawaingiza, hatimaye kura zilizopigwa ni 374. Katika kura 374, kura moja imeharibika. Kura moja imeharibika. Sasa matokeo ni kama ifuatavyo. Abdul Bakari Mahupa amepata kura 39. Shamsia Azizi Mtamba amepata kura 334. Shamsia Azizi Mtamba namtangaza rasmi kwamba ndiye aliyependekezwa na mkutano mkuu wa wilaya kuwa mgombea ubunge wa jimbo la Mtwara Vijijini.
Mara baada ya kupigwa kwa kura hizo, wagombea wote wawili wamezungumzia namna zoezi zima lilivyokuwa, huku wakitoa shukrani kwa wapiga kura hao.
Kutoka moyoni mwangu, Allah shahidi, sina kinyongo na yeyote. Nampongeza sana Mheshimiwa Shamsia kwa kushinda, namtakia heri katika mapambano ya jukwaani. Mimi sijashindwa uchaguzi, ila kura zangu hazikutosha. Aliyeongoza kura ni mwanachama wa chama chetu, aliyepata kura chache ni mwanachama wa chama chetu. Jambo moja na waombeni mtoke nalo. Baada ya jambo hili kulikuwa na makundi ya kampeni, kila mmoja alikuwa na nafasi ya kutafuta watu wake wa kumsaidia kampeni. Uongo kweli? Tumezunguka kwenu kuomba kura. Haya makundi yote sasa hivi yaunganike, yakae nyuma ya mgombea aliyeshinda, twende tukashinde jimbo. Waheshimiwa haki, mimi niwathibitishieni mkutano huu uliofanyika leo, kaka yangu Masudi Mhina yuko wapi? Ameondoka eh? Nikiri mbele yenu pasina shaka kwamba hakuna uchaguzi niliyewahi kuridhika kwa 100% huu wa kwanza. Mimi nimeridhika kutoka moyoni, hakuna dalili yoyote ya dhuluma niliyofanyiwa. Nimeshindwa kwa haki, nimeshindwa pasipo na shaka. Asanteni wanachama kwa kuja hapa, kwa umoja wenu. Mimi nitabaki kwenye chama hiki kama mwenyekiti wenu, nitafanya kazi za chama, mniunge mkono wala msinibague eti kisa nilichukua fomu ya bunge.
Shukuruni sana wajumbe wa mkutano mkuu wa wilaya, mmeniheshimisha mbunge wenu. Nashukuru sana kwa hilo. Ninawashukuru kwa fursa hii ambayo mmenipa kura nyingi za kutosha, lakini bado tuna safari ndefu huko mbele. Wazungu wanasema aluta continua. Kwa hiyo ndugu zangu wa chama cha wananchi CUF na wajumbe wa mkutano mkuu wa wilaya, sasa hivi tukirudi kwenye kata zetu tuwaze tuna uchaguzi na tuwaze tuna mgombea mwenzetu ambaye anatoka kwenye chama rafiki cha CCM. Kwa hiyo nawaomba ndugu zangu wa mkutano mkuu, wembe ni ule ule, tusirudi nyuma, tuhakikishe tunarudisha jimbo letu la Mtwara Vijijini, na sisi tunaweza. Uongo kweli?
Na sisi tuko ngangari, uongo kweli? Na inshallah Mwenyezi Mungu atatusaidia, tutashinda tena ubunge kwa kishindo.
Baadhi ya wanachama ambao walikuwepo katika zoezi hilo la upigaji kura wamezungumzia zoezi hilo huku wakisema wana imani kubwa na Mheshimiwa Shamsia, ambapo wanatarajia kuweza kumrudisha tena bungeni katika uchaguzi mkuu Oktoba mwaka huu.
Uchaguzi kwa kweli nimeuona mzuri sana. Tena uchaguzi wenye haki. Yaani hakuna matatizo hata kidogo. Kwa sababu uchaguzi huu kama kwanza tumshukuru Mheshimiwa Muina ameongoza uchaguzi huu kwa halali, kwa sababu kama ingekuwa tu sio mtu mwenye umuhimili wa uchaguzi huu basi ungekuwa na mchanganyiko, kwa sababu kulikuwa watu walikuja bila kuwa wajumbe wa halali, wakitaka kuingizwa tu bila kuwa wajumbe halali. Lakini yeye amefanya kazi kubwa mpaka wakatolewa wale wajumbe wasiokuwa na halali, kwa maana uchaguzi umepita kihalali. Imani yangu nilomchagua Mheshimiwa Shamsia Azizi Mtamba ni mbunge ambaye amekaa miaka 5 na maendeleo yake tumeyaona katika jimbo hili. Hatuthubutu kupepesa macho kumchagua mbunge ambaye sio tofauti na Shamsia Azizi Mtamba. Na tunahakikisha kwamba uchaguzi unapofika mheshimiwa anakaa tena madarakani. Tupo hivyo, tumejipanga.
Shukuru Mungu, uchaguzi ulikuwa wazi, umekwenda vizuri. Yule aloshinda ameshinda kweli na aloshindwa ameshindwa kweli na amekubali matokeo. Kwa ujumla wake sasa hivi manake tumeshamaliza uchaguzi huu, na kwa sasa hivi tunaenda kuungana pamoja, kujipanga wote kwa pamoja kwenda kupambania kiti chetu, kwa sababu jimbo la Mtwara Vijijini mbunge wake alikuwa ni mwanachama cha wananchi CUF, na leo hii manake tumemtoa tena kwenye kura za maoni, tumempa kura nyingi sana za kutosha ili sasa akatuwakilishe tena kwa mara nyingine, na tunamwombea kila la heri. Kiukweli uchaguzi ulikuwa wa haki na wa uhuru na kila mtu ameridhika na yale matokeo yaliyotokea.
Nikiripoti kutokea hapa katika kanisa la Roman Catholic lililopo halmashauri ya manispaa Mtwara Mikindani mkoani Mtwara, mimi ni Heri Abdalla na hii ni Chivihi Media.